Niwapongeze wewe mkurugenzi mkuu pamoja na timu nzima kwa namna ambavyo mmeendelea kufanya kazi kwa uzalendo na kwa bidii kubwa katika kuhakikisha mnaisaidia serikali. Nyinyi wote hapa ni mashahidi kwa maneno na vitendo vyake Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa katika nyakati mbalimbali akizungumza, anasisitiza umuhimu wa kudigitalize shughuli za serikali. Amekuwa akisisitiza umuhimu wa kutoa huduma kwa wananchi kwa urahisi zaidi, na ambao wataiwezesha au watawezesha yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutoa huduma kiurahisi kwa wananchi ni nyinyi, Mamlaka ya Serikali ya Mtandao. Tumeona, tumeambiwa, sikia ambavyo mmesaidia. Na kuna saa zingine wananchi wengine labda au jamii kwa ujumla haifahamu DG kazi kubwa ambayo mmeifanya mpaka sasa. Kuna mifumo ambayo sasa hivi tunaitumia kila siku ambayo ni nyinyi ambao mmeijenga. Kwa mfano GPG, malipo ya kila taasisi ya umma kuweza kupata control number ya kulipa. Sasa hizi mtu analipa bili yake au jambo lote la malipo ya serikali kwa simu. Hapo awali ilikuwa lazima mkafunge foleni benki na kadhalika, lakini nyinyi hapo timu hii ambayo tunaiona hapa ndio mmewezesha haya. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa, lakini bado kuna kazi kubwa mbele yetu. Kazi ni kubwa sana. eGA, lengo lenu kubwa ni kuhakikisha kwamba public services inawafikia wananchi kwa urahisi, na nyinyi mnafanya kazi nzuri sana, ila bado kuna taasisi ambazo zimekuwa zina, sijui nitumie neno gani, zina ugumu kubadilika, zina ugumu kutaka kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni bado kama wanataka kujivutia wajifanyie mambo wenyewe kienyeji, ni kama bado wanataka tuishi kwenye century iliyopita. Sasa mimi nitumie nafasi hii pia kuzitaka taasisi nyingi za umma kuweza kuja kuwatumieni nyinyi eGA. Umeona kwenye maelezo yako DG, tayari mnashirikiana na taasisi nyingi, lakini katika taasisi 600 na kitu tulizo nazo sidhani kama tumefikia hata robo ya taasisi ambazo zinawatumieni nyinyi vilivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana taasisi hizi ili kufikisha huduma kwa urahisi kwa wananchi waje kuwatumia nyinyi hapa.
Hii ndiyo serikali kidijitali.